Hello, mambo vipi? Mi naitwa Philip Nuhu. Karibu tena tena mara tena katika YouTube channel yangu. Katika nini? Katika kamusi ya ndoto. Yaani hapa utapata ndoto na maana yake, ndoto mbalimbali na maana yake. Bila kupoteza wakati, katika video iliyotangulia niliongelea ndoto za utajiri, kasema kuhusiana na ndoto za 777, ukiota kwamba unahifadhi pesa kwa sehemu salama, kuokota pesa sarafu za zamani, mwanamke kuota amejifungua mtoto wa kike ilhali si mjamzito, vitu kama hizo nilishataja. Kama hujatazama hiyo video na unaona inaweza kusaidia, ama umeota ndoto kama hiyo, ama unataka kujiongeza, ama rafiki yako ameota ndoto kama hiyo, unaweza ndio ukaitazama alafu ukajifunza huko pia. Kwa leo katika hii video ya leo, ningependa kuangalia nini? Ndoto sita kuu. Ndoto sita kuu zinazoonyesha nini? Ndoto sita kuu zinazoonyesha dalili mbaya ama ndoto za dalili mbaya. Ndoto sita kuu zinazoonyesha nini? Dalili mbaya. Nisema kwamba ndoto ni za aina tatu, kutokana na nini mahali zinatoka. Kuna ndoto zinazotokana na Mwenyezi Mungu. Nikasema kuna ndoto zingine ambazo zinatokana na nini? Na mtu mwenyewe. Alafu kuna ndoto ambazo zimefanya nini? Zinatokana na ibilisi shetani. Kila ndoto kwa hizo tatu zote, hizo aina tatu zote, hizo kila ndoto imebeba message. Maybe Mungu anataka kuzungumza na wewe. Ni wewe unatakiwa uwe makini ujue kwamba hii ndoto imetoka kwa nani? Imetoka kwa Mungu, imetoka kwa ibilisi shetani, ama ni mawazo yangu yenyewe. Ushaelewa bwana? Kwa ni wewe mwenyewe kujua nini? Kujua hii ndoto imetokana na nini? Imetoka kwa nani? Unatakiwa ikague mwenyewe, ujue, ujiangalie, uone, kwa sababu ndoto zingine zinaweza kuja kama za kutisha, lakini kumbe si za ibilisi shetani, kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ndoto ikija ya kutisha ya ibilisi shetani. Zingine za kuja za kupendeza, ukafikiria hizo ni za Mungu, au Mungu anaongea na wewe na sijui nini, ama kuna mambo mazuri, lakini si hivyo. Kwa ni wewe, nikwambia kwamba ndoto ni za kiroho, si za kimwili, na haziwezi tibika na nini, na dawa ya kunywa ama mambo yote ya kimwili. Ndoto zinatibika ama zinatatuliwa nini? Zinatatuliwa kiroho. Kwa hiyo sasa leo nimekuandalia mtazamaji wangu, shabiki yangu, leo nimekuandalia ndoto sita kuu ambazo nini na zinaashiria dalili mbaya katika maisha ya mtu. Kwa hiyo bila kupoteza wakati, ama kabla sijaanza, kama huja subscribe channel yangu ya YouTube, tafadhali gonga ya subscribe, alafu pia ukiona kwamba hizi ndoto tafsiri zake zinasaidia mtu, rafiki yako ama hata jamaa, hamna shida, unaweza share na yeye. Lakini kile ningependa kuomba ni kwamba subscribe pale, alafu gonga bell notification ili kwamba itakapokuwa na upload video mpya utakuwa wa kwanza kuitazama. Alafu tutasonga mbele. Karibu tena katika kamusi ya nini? Kamusi ya ndoto. Kwa ndoto ya kwanza, ukiota kwamba unahesabu pesa, hiyo ni nyota yako, inamaanisha kwamba nyota yako ya utajiri imeshaibiwa na wachawi. Ukiota kwamba umehesabu pesa, inamaanisha kwamba nyota yako ya utajiri imeshaibiwa na wachawi. Ndoto ya pili ni kwamba, hapa inaonyesha dalili mbaya ni kwamba unafukuzwa na maadui. Hii ndoto inamaanisha kwamba wachawi wanakutumia kwenye mambo yao pasipo wewe kujijua. Alafu tena ndoto ya tatu ni kwamba ukiota kwamba unaota usingizini ama unaota ndotoni, unakula, unaota kwamba unakula ndotoni ama unakula usingizini, unaota unakula ukikula, hivyo inamaanisha kwamba umepatikizwa roho za kichawi na za mizimu mwilini mwako. Alafu sasa ndoto ya ngapi? Ya nne, ukiota kwamba unafanya mapenzi. Hey, hii imekuwa common sana. Ukiota kwamba umefanya mapenzi, hata mimi imewahi nitokea, lakini sasa mimi ikisha nitokea nilienda nikakaa chini nikaitafsiri, alafu nikaitafutia nini jawabu. Ndoto ya unafanya mapenzi, hii inamaanisha kwamba unamilikiwa na jini mahaba. Ho, unamilikiwa na jini mahaba. Nilisema kwamba mimi hapa nitakutafsiria tu nikwambie maana yake. Hii ndoto inamaanisha kitu fulani. Sasa wewe ndio kutazama njia zako, ujiangalie nje kwa ndani, alafu fanya nini?
Alafu kama ni kutubu, kama ni kuita Mwenyezi Mungu, ama ufanye nini, anything ambayo inaweza kusaidia ya kiroho ili uweze kupona au kuokoka. Aha, ndoto nyingine, kama sijakosea, ndoto ya tano ni umerudia maisha yako ya utotoni au unasoma. Ukiota kwamba umerudia maisha ya utotoni, yaani wewe ni mtu mkubwa sasa hivi, kama ni mwanaume umemea midevu, unayo, sio mbaya. Au kama mwanamke umeshakuwa mtu mkubwa, alafu unaota kwamba wewe ni mtoto mdogo, ama uote kwamba umerudi shuleni, umeanza kusoma tena. Maybe umeshasoma wewe, umefika hata form 4 ama umeenda college, chuo kikuu, vitu kama hivyo, ama uko shule pia, alafu unaota uko nursery ama uko class 4. Au unaonyesha kwamba umerudia maisha yako ya utotoni au unasoma shule wakati ushamaliza zamani. Hiyo ni ndoto mbaya, inamaanisha kwamba hiyo ndoto inamaanisha kwamba unafuatiliwa na roho ya kuanguka. Ni dalili za kufungwa na roho za mizimu na mababu. Hiyo ndio inamaanisha kwamba unafuatiliwa na roho za kuanguka na ni dalili ya kufungwa na roho za mizimu na mababu. Alafu sasa ndoto ya mwisho ambayo ni ya sita ni kwamba unaona watu waliokufa. Unaota kwamba unaona, hii ni ndoto, unaona watu waliokufa. Hii ndio inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba tayari na wewe unaandamwa na roho za mauti. Kumaanisha pia unaweza potea. Unatafutwa kuuawa kivyovyote. Unatafutwa, labda kuna watu, kuna wachawi, kuna shirki inafanywa mahali. Wanakutafuta pia wakuangamize. Ndio maana unaona nini? Watu waliokufa ni kama wanakuita. Ho. Sasa nitakomea hapo, shabiki yangu kwa leo. Kesho tutaangalia ndoto zingine. Kuna ndoto nimekuandalia ndoto mingi na tafsiri zake. Kuna ndoto zinazohusisha sijui nyoka, ukiota sijui nyoka amefanya nini, ndoto zinazo ukiota na maiti, ukiota na sijui kung'oka meno, ukiota vitu mingi, mambo na baharini, mambo na samaki, nimeota, kuna ndoto mingi nimekuandalia. Ukiota sijui ngamia, farasi anamaanisha nini, hayo yote yatakuja katika video zifuatazo. Kile cha kufanya nini? Kusubscribe alafu hit bell notification pale. So kwa upesi upesi nitarudia ndoto ambazo nimediscuss leo. Ndoto sita ambazo zinaashiria dalili mbaya. Nimesema ukiota kwamba unahesabu pesa, ndoto ya kwanza. Ndoto ingine nikasema ukiota unakula usingizini, then ukiota unafukuzwa na maadui. Ingine ya nne nikasema unaota ukifanya mapenzi. Ya tano nikasema umerudia maisha ya utotoni au unasoma shule wakati ushamaliza kitambo ama zamani. So ya sita nikasema unaona watu waliokufa. Nitakomea hapo, tukutane tena. Bye.